Kama Mungu wapo kama barabara yao, yani wanakutumia kama mtu usiyekuwa na maana. Wanakulaza chini kama barabara ili wao wapite. Na baadaye sio nini hiyo peke yake, tunaweza kuipata hata katika Yeremia sura ya 25 15 28. Yeremia 25 15 inasema hivi: Mwenyezi Mungu Mwenyezi, Mungu wa Israeli aliniambia hivi. Sasa hapa Yeremia anaambiwa na Mungu. Anaambiwa nini? Chukua mikononi mwangu kikombe. Unaona hiyo sasa? Chukua mikononi mwangu kikombe, utawala wangu, uwezo wangu, chukua. Chukua mikononi mwangu kikombe cha divai ya ghadhabu yangu, wanyweshe mataifa yote ninayokutuma kwao. Anawaambia Yeremia, sasa wewe utaenda sasa kuwapelekea. Ndio sababu watu walikuwa wanamchukia sana Yeremia, maskini wa Mungu, kwa sababu alikuwa anawaambia hayo kwamba Mungu atakuja na atawatendea hivyo, hana mchezo. Mataifa hayo yatakunywa na kupepesuka na kurukwa akili kwa sababu ya mauaji nitakayosababisha kati yao. Nitawavuruga. Nitawavurugaje? Basi anasema Isaia, nikachukua kikombe mikononi mwa Mwenyezi Mungu, nikawanywesha mataifa yote ambayo Mwenyezi Mungu alinituma kwao. Mwenyezi Mungu akaniamuru, utawaambia kuwa mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, nasema hivi: kunyweni, mlewe na kutapika, angukeni wala msiinuke tena, kwa sababu ya mauaji ninayosababisha miongoni mwenu. Kama wakikataa kupokea kikombe hicho mikononi mwako na kunywa, wewe utawaambia kwamba mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema kwamba hayo ni lazima wanywe. Sasa hapo tunaona ya kwamba sasa Yeremia, ndio sababu tumesikia hata juzi, ilikuwa inafikiri ya juzi, Injili alikuwa asema hapa, mimi nimepata shida sana hapa, na kweli baadaye aliishia hata kuuawa, maskini ya Mungu. Yeye alikuwa anawahubiria kwamba jamani, tukifanya hivyo na hivyo Mungu atatuadhibu, hatuwezi kutafuta nini uhusiano na Wamisri, uhusiano na wale na nani. Mungu ni Mungu wetu, yeye ni mfalme wetu, yeye atatulinda, tuwe waaminifu kwake. Lakini viongozi wao walikuwa wanatafuta kila mara miungu, wanafanya sadaka kwa miungu mingine, mara wanafanya hivi, mara wanafanya vile. Sasa Yeremia anaambiwa na Mungu, sasa chukua kikombe sasa, nenda pale, utawaambia kwa sababu ya tabia yao watapata hizo shida. Hata kama wanakusema wanataka kukuua na kufanyia njama kila mara, wanakuwekea mitego, ni bure, watakipata. Nimesema watapata. Na ndio kweli wakapata, mpaka utawala wao ukaisha, wakapeleka tena wapi? Utumwani, sio Misri safari ila Babulonia. Sawa, hii hapa ni namna ya pili ya kuweza kuelewa kikombe kwa njia ya ujazo. Ujazo wa neema ya Mungu au ujazo wa laana au tuseme adhabu na mambo kama hayo kutoka kwa Mungu. Sawa, tumesikia vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, niambia hivi, chukua mikononi mwangu kikombe cha divai, lakini sio divai ya kawaida, divai ya ghadhabu yangu. Wanyweshe mataifa yote ninayokutuma kwao. Mataifa hayo yatakunywa na kupepesuka na kurukwa akili kwa sababu ya mauaji nitakayosababisha kati yao. Wataona kwamba kila mmoja anauawa, hata ujitetee namna gani ni hakuna jinsi. Basi na anaendelea hivyo. Sasa tuone ile sehemu ya tatu, kikombe ni alama ya yule anayeongea. Sawa, mara nyingine ni Mungu hapa tunasema ni Mungu, mimi nasema ni maneno hayo ninayoyasema yatakayotenda kazi, sio mimi, ni maneno yangu yatafanyia hivyo. Sawa. Mara kadhaa kikombe kinasimama badala ya yule anayeongea.
Kwa hiyo kikombe kinamaanisha Mungu na utawala wake unaotenda kazi. Kwa hiyo katika kitabu cha Habakuki, hapa hatuna mfano sana katika maandiko ya wale wapagani. Sawa, pamoja na katika hata yale maandiko unaweza kuona mara nyingine kwamba sauti ya Mungu ni inamwakilisha Mungu, ni kama Mungu anafanya, lakini hii tunaiongea moja pamoja katika nini? Katika Agano la Kale. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17. Utajaa aibu badala ya heshima, utakunywa wewe mwenyewe na kupepesuka, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulewesha, na aibu itafunika heshima yako. Maovu uliyotendea Lebanoni yatakuvamia wewe. Uliwaua wanyama na wanyama watakutisha. Yote hayo yatakupata wewe kwa mauaji na dhuluma uliotendea dunia, naam, ulivyoifanyia miji na wakazi wake wote. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba Mungu hapa anasema kwa maneno yake kwamba kwa kuwa umetenda hayo mambo yote, asa mimi sifanyi, neno langu linakuja litatekeleza yale ambayo wewe umeyafanya, wewe umefanya, yatakurudia. Mimi sifanyi, uliyoyatendea yatakurudia. Umeua nini wanyama, wanyama watakutisha. Umefanya hivyo, itakurudia wewe. Baadaye sasa tunaweza kwenda vile vile kwa Yeremia 51 sura ya 7. Sasa hapa inatokea kwamba Mungu afanyi yeye, anatumia mtu mwingine hata kama ni mbaya, anatumia mtu mwingine ili uweze kwa ubaya wake atakayokutendea uweze kujua kwamba ni mimi ninakutendea. Elewa vizuri hapa eh. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kuna wawili, kuna Samaria na Babilonia ambao walikuwa ndio wabaya kabisa. Hasa Mungu anasema usifikirie ya kwamba mimi nitakuja kufanya. Mimi nasema hivi, hawa ninawaruhusu waweze kukufanyia. Nasema hivyo, mimi sifanyi, wao watakufanyia. Kwa hiyo anasema hivyo, Babilonia ilikuwa kikombe cha dhahabu mikononi mwa Mungu Mwenyezi ambacho kililewesha dunia nzima. Mataifa yalikunywa divai yake hata wakapata wazimu. Kwa hiyo najua Babilonia aliweza kutawala sana pale wakati ule, ufalme wake ulionea kweli sana, karibu sehemu yote huko magharibi ilikuwa ni chini ya utawala wa Babilonia. Kwa hiyo sasa Mungu anasema basi mimi nimeruhusu waweze sasa kufanya hiyo kazi badala yangu. Kwa hiyo na Ezekieli anasema sasa, nimesema ni wawili ambao Mungu angalau katika mifano miwili niliyopata mimi ni Babilonia na Samaria. Samaria unajua tumesikia hapo juu ya kwamba walikuwa wapagani, wanaishi kipagani, na mwishoni kabisa wakaenda tena wakapeleka utumwani kile huko Babilonia. Kwa hiyo sasa Mungu anatumia hata nini? Hata Samaria kuweza kufanya na ruhusu, kwa sababu na nini umeshakuwa wabaya, na ruhusu wakufanyie. Wanasema hivyo, kitakulewesha na kukuumiza sana kikombe cha dada yako Samaria, ni kikombe cha hofu na maangamizi. Kwa hiyo hofu na maangamizi ambayo nini Samaria inakufanyia wewe Yerusalemu, mimi nitaruhusu ili uweze kuona kwamba mimi hata kama sijatenda, lakini kwa sababu naamuru, naamua kwa sauti yangu, naamua kwamba Babilonia na Samaria watende hivyo, watende, iwe adhabu kwako na iwe hivyo. Kwa hiyo Katika Yeremia kikombe ni Babulonia, na katika Ezekieli kikombe ni Samaria. Sasa mara nyingine lakini kikombe kinatumika vile vile kwa ajili ya faraja ya Mungu. Sio kila mara kwa adhabu, hata kwa faraja ya Mungu. Na Yeremia 16:7 inasema hakuna atakayemshirikisha aliyefiwa chakula cha kumfariji wala kumpatia kinywaji cha kumfariji anywe kwa ajili ya kufiwa na mama na baba yake. Mimi ndiyo nitafanya. Kwa hiyo sasa hapa tunaweza kuelewa kwamba hiyo, tusifikirie kwamba Mungu ni kweli katika Agano la Kale anaonekana mara nyingi ni mkali kweli. Basi alikuwa anawaambia kweli, kama ninyi mtakuwa mnashika amri zangu, mimi nitakuwa Mungu wenu, lakini kama ninyi mtanichenga, basi mjue mtakachokipata. Lakini baadaye akaona kwamba afadhali aturumie, atuletee Yesu. Sasa kuna sehemu ya mwisho ambayo kwa mara ya kwanza kikombe kinatumika tofauti na hizi nilizosema mimi. Ni pale tuliposoma jana katika somo la kwanza, Musa alipokuwa anaenda kuchukua amri 10 za Mungu, na baadaye aliporudi baada ya yale yote yaliyotokea, walikuwa wamekasirika na nini, basi walikuwa wamejenga nini, ndama ya dhahabu kama miungu yao na nani, basi wakateketeza, wengine waliadhibiwa na kadhalika na kadhalika. Sasa Musa akafanyaje? Akachinja ndama, akaweka altare kwa nguzo 7 kama zilivyo kabila zote na nini. Basi baadaye akachinja wanyama kadhaa na akachukua damu ya wale wanyama wakaweka katika kikombe, na akasema hiki ndicho kikombe cha agano lako we Yerusalemu. Ukiwa wewe utafuata amri zangu, mimi nitakuwa Mungu wako. Lakini kama sivyo, afadhali uamue leo kwamba hutaki, uende ukajijulie, lakini la sivyo ndivyo ilivyo. Sasa ndiyo hapo mara ya kwanza tunaona kwamba msisitizo sio kikombe, bali ni nini? Ni damu iliyowekwa ndani ya kikombe hiki. Ni tofauti kabisa na mtazamo wote uliotangulia, na ni sura mpya ambayo inajitokeza kwa watu wa Israeli na kadhalika. Sasa ukiendelea hivyo, sasa namfungulia yule atakayeongea kesho juu ya Agano Jipya. Wao Waisraeli walikuwa wanapokumbuka Pasaka yao, walikuwa wanakunywa vikombe, wengine wanasema vitatu, wengine wanasema vinne. Wakati wao wakula karamu ya Pasaka, walikuwa na kikombe cha kwanza ambacho kilikuwa kinafungua sherehe ya Pasaka, na kwa hiyo walikuwa ni kama cheers, sawa, lakini haikuwa cheers, lakini basi kwamba cheers, jamani, tumefikia wapi Pasaka tena mwaka huu, sawa. Kikombe cha kwanza ilikuwa ya kufungua sherehe ya Pasaka. Kikombe cha pili kilikuwa kile kinawakumbusha mateso walioyapata huko walipokuwa Misri. Na kwa hiyo sasa wanasema hata ya mateso na nini, lakini wanakumbuka kwamba Mungu basi aliwafanyia hivyo, kwamba aliwatoa katika mambo ya nini ya utumwa kule Misri. Kwa hiyo wanakunywa kikombe cha pili. Wengine wanasema kulikuwa na kikombe cha tatu na ambacho kilikuwa kinaungana na nyama ya nani ya ndio sababu wengine hawaihesabu ya nini ya kondoo, mbuzi waliokuwa wamechoma. Wao unajua usiku ule walikuwa sehemu pamoja na majani makavu, machungu na kadhalika, walikuwa wanakaanga, sawa, hawezi kuchemsha nini, lazima wakaange, sawa. Sasa walikuwa ndio ili wakumbuke kwamba wale watoto wa kwanza wa Misri waliouawa pamoja na wanyama na kadhalika, kwamba Mungu ametukomboa sisi, tumeendelea kuwa na nini? Tumeendelea kuwa na watoto wetu na uzao wetu. Na kikombe cha mwisho, ile cha tatu au cha nne, ni ile ya shukrani.
Ya baraka, kwamba Mungu amechagua taifa letu kati ya mataifa mengi kuwa taifa lake takatifu. Kwa hiyo sasa inawezekana ndio sasa walikuwa sasa wanafanya kutumia na waweka kileo ndani yake, hawaweki damu kama wakati ule wa Musa, lakini wanaweka kile vinywaji ambapo walikuwa wanatumia, lakini walikuwa wanatumia bado kikombe. Sawa, kwamba ilikuwa basi hichi kikombe cha kwanza, hichi kikombe cha pili, hiki kikombe cha tatu au cha nne. Tunakumbuka matokeo ambayo Mungu, nguvu ya Mungu ile ya kwanza, kwamba Mungu ndiye anayefanya, ndiye Mungu anashika hicho kikombe, sawa, na ndiyo anafanya hivyo. Sasa mimi kwa kifupi mwanangu nimeishia hapo kwenye nini mambo yangu. Kama nilivyosema, mambo yangu yalikuwa yanaendana zaidi na mambo ya utawala wa ufalme wa Mungu, wingi wa mjazo, na kuna yule anayeongea anaongea badala ya Mungu. Sawa, kikombe kile kina cha Babuloni au cha nini au cha baraka, basi ni kama ni sauti ya Mungu inayotenda kati ya watu. Basi kwa hiyo kwa kifupi naweza kuishia hapa, na labda kama mtahitaji baadaye kuwa na maombi ya maswali au nini, basi nitakuwa tayari kufafanua zaidi. Asanteni sana.